Amini mimi Upete nadiriki kusema Imam Ashur huyu tunayemwona hawezi kuja Yanga wala Simba.
Ndio. Ndio. Hawezi kuja Yanga?
Wala Simba.
Bana.
Na ilikuwa inacheza vibaya na ilikuwa inakosa pia matokeo sometimes. Wa pili timu haijacheza uzuri lakini inapata matokeo.
Ndio.
Wa kwanza ama yule alioanza mara ya mwanzo, wachezaji walikuwa hawana ari hivyo. Walikuwa wanaonekana hata wakifungwa yani ni kama yani kwanza wakiingia uwanjani kama wanasubiri wafungwe ili waseme da tayari.
Ndio.
Lakini huyu inaonekana hata wakiwafunga wanaweza kapambana wakasema inawezekana kurudisha. Hicho nafikiri positive attitude imekuwa kwenye mind na kwenye mood zaidi.
Ndio.
Wachezaji namna gani wanavyo na mentality ya kushinda, wanaamini nini kwenye mpira na wanataka kufanya nini kwenye mpira.
Safari ya Simba katika ligi ya mabingwa itaendelea pale walipoishia dhidi ya Jwaneng Galaxy. Hapana, ni ASEC Mimosas kumradhi, ambao wanawafuata kule nchini Ivory Coast. Nataka uniambie kuna maandalizi ya takriban siku 8 hapa. Simba nini ambacho wanapaswa kukiweka katika akili? Ni mchezo ambao wanatakiwa utafsiri kama fainali ama kawaida?
Kuna wapo kwenye makundi hatua ambayo wanapaswa kucheza kama mtoano.
Ndio.
Kuna level ukifika kwenye makundi watakiwa kutoa 100% kama mtoano.
Ndio.
Yaani unacheza as if hakuna mechi nyingine. Shinda kila mechi afu hesabu zako kazipige baada ya pale. Wanacheza na mtu ambaye ameshafuzu.
Ndio.
Kuna namna ata relax kidogo, hata kuwa na pressure ya makimbizano. Ni faida kwao. Lakini kinachotakikana si kuenjoy kucheza na waliofuzu. Kinachotakikana ni wewe kwenda kutoa zaidi ya 100% yako na ubora wako wote ili uweze kuwa kwenye safe side.
Ndio.
Otherwise sioni tofauti kubwa sana ambayo tunataraji ya kiuchezaji lakini pia ya kiufanisi ndani ya kiwanja, kwa sababu timu zote naamini zinaingia zikiwa cool na zikiwa relaxed kwenye mchezo wenyewe.
Moja kati ya kitu ambacho kinakwenda kuleta surprise kubwa, title contender Wydad Casablanca yupo group moja na Simba Sports Club. Endapo mahesabu ya Simba yatakwenda vizuri, tunamwona Wydad Casablanca akiishia katika hatua ya makundi.
Yes, absolutely ndo kitakachokwenda kutokezea. Lakini ukumbuke pia wamefanya sajili kadhaa ambazo wamekuja kutia nguvu. Sidi Amar hawezi kucheza kwa sababu alishacheza akiwa na Nuadhib.
Ndio. Ndio.
Lakini mtazame mtu kama Benzaout ambaye wamemuongezea kwenye timu, lakini pia wamemtia Suleiman. Najaribu kufikiria namna gani wanavyotia nguvu kwenye kikosi. Yawezekana kabisa wakaja wakawa ni maongezeko bora kwa wakati uliokuwepo, hasa kwa kuangalizia kwamba tayari walishakuwa na wakati mgumu ama walishakuwa na wakati wa kuendelea kupambania kombe na wanahitaji kuweza kufanya vyema.
Ndio.
Lakini na kukumbusheni kwamba hii ni timu ya Kiarabu, na kukumbusheni hii ni timu mabingwa mara 4 wa michuano hii, mabingwa mara 3 wa michuano hii.
Ndio. Ndio.
Tuziheshimu sana hizi timu. Surprises never ends in football.
Surprises in the football.
Never ends. Yeah.
Bwana, huyo ni Nazareth Upete, moja kati ya kitu ambacho anakiamini pengine anaweza katokea maajabu katika mchezo wa mpira wa miguu. Kundi gumu kweli kweli kwa Simba Sports Club, lakini pia watani wao wa jadi Young Africans wana kundi moja gumu. Kule kuna Medeama, kuna National Ahli, lakini pia kuna CR Belouizdad ya nchini Algeria. Alafu kuna Young Africans huku, kuna ASEC Mimosas, kuna Simba Sports Club, kuna Wydad Casablanca, lakini pia wapo Jwaneng Galaxy. Bana, nataka na asa sio ni Wydad Casablanca, kumradhi, ni Wydad Casablanca.
Ahadi.
Nataka tumalizie hapa. Clatous Chota Chama, mmoja kati ya mchezaji ambaye anaendelea kurejesha furaha kwa wanasimba. Kuna muda kama wanaona tumepoteza furaha, lakini Chama anawapa ile furaha wanayostahili. Pengine ni kitu gani hasa ambacho Chama anapaswa kukifanya? Ameyafanya haya akiwa na Simba katika mchezo dhidi ya Nkana, ameyafanya hayo akiwa na Simba katika mchezo dhidi ya AS Vita Club. Nini anapaswa kukia katika mind kuhakikisha wana Simba anatoboa robo finali?
Clatous Chota Chama tunayemzungumza na miaka 32.
Ndio.
Chama hana kitu chochote cha kutuprove tofauti na kile anachotuonesha siku zote.
Ndio.
Simba wana sababu nyingi za wao kuhakikisha wanafanya kitu kwa ajili ya Chama.
Simba?
Simba ndio wanaowajibika dhidi ya Chama, sio Chama tena dhidi ya Simba, sababu Chama ameshazoea kufanya vile, abakisha miezi 4.
Ndio.
Aha. Clatous Chama ni mmoja.
Ndio.
Tulishawahi kudanganyana hapa kwamba Chama kazeeka na vitu vingine kama. Nafikiri Simba wanapaswa kujiandaa kuishi bila ya Chama, lakini Chama kama Chama, Chama ndo yule yule. Anaweza kawa anazeeka na utamu wake. Yaani kuna faida sometimes heri ya Chama mzee kuliko vijana wengi tu wale barubaru wanaochipukiza. Yaani bora Chama mzee kuliko vijana wengi tu ambao tunawaita wadogo wadogo.
Wanachipukia.
Ehe, kwa hiyo mie kwa kutizamia kwangu mie nafikiri Simba ndo wana kazi ya ziada dhidi ya Chama na sio Chama dhidi ya Simba. Chama yeye anajipigia zake hesabu taratibu, na Chama huwa hahitaji kelele, yaani hahitaji umwimbie.
Ndio. Ndio.
Wewe ukitaka kumwimbia sawa, ukiamua kumnyamazia alhamdulillah, yeye hana shida, ila itafika sehemu tu wewe mwenyewe tu utashindwa, utaamua kuungana naye. Kwa hiyo hicho ndo kitu tofauti ambacho naweza nikaitia kuhusu Chama, lakini I do believe hata wale waliokuwa wanasema aondoke aondoke atuache Simba yetu na nini, lakini sasa hivi ukimuuliza lazima atakwambia na mimi nawatafuta waliokuwa wanasema. So definitely Clatous Chama huwa ni unpredictable. Kwenye nyakati ambazo wewe unafikiria kamaliza, yeye ndo huwa anaanzia pale.
Ndio.
Yeah, lakini nafikiri kuelekea kwenye mechi hizi yeye atatimiza tu wajibu wake wa kawaida. Simba ndo watakaoamua namna gani wanamsaidia Chama aendelee kuwa yule Chama ambaye tunamjua.
Hivi mshikaji wako Imam Ashur, mchezaji ambaye anacheza katika timu ya Al Ahly na timu ya taifa ya Misri, ukitathmini dau lake hasa ili tumng'oe pale Al Ahly, yani ndo kama klabu moja inamhitaji ili ang'olewe pale shilingi ngapi?
Ya wapi?
Hapa hapa tu Bongo, yani timu hizi mbili.
Haiwezekani. Haiwezekani bana.
Kwani inawezekani si mchele mzee?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Pesa kubwa.
Imam Ashur hachezi Ahli kwa sababu ya pesa. Si tu kwa sababu ya pesa. Kwa sababu kama ni pesa kule alikokuwepo ingeweza kupewa pesa kubwa, na ukumbuke kabla ya kurudi Ahli alikuwa anatakiwa na timu ile ya Angers ya Ufaransa, lakini kaitia mbavuni kama kurudi Ahli, na tayari ni mpango wa Ahli siku nyingi tangu akiwa Zamalek.
Ya Ufaransa ndio. Ndio.
Sema tu kwa sababu ni ngumu kutoka Zamalek kwenda Ahli, ikabidi azungukie mlango wa nyuma.
Kwenda Ahli, Apitie sehemu.
So siamini mimi Upete nadiriki kusema Imam Ashur huyu tunayemwona hawezi kuja Yanga wala Simba.
Ndio. Ndio. Hawezi kuja Yanga.
Wala Simba.
Bana.
Na wengi wanitunzie hii receipt.
Ndio.
Imam Ashur huyu mwenye miaka 25 kwenye uwezo huu, kwenye mahitaji ya Ahli, hawezi kuja Simba wala Yanga.
Ndio. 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 Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, nataka nikuache na kitu ambacho kinaweza kuwa ni burudani kwako, lakini pia kinaweza kuwa burudani kwa wewe ambaye ni mpenzi wa Clatous Chota Chama. Unataka kufahamu ni kitu gani? Jana mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Simba ulipata wasaa mzuri wa kutangaza. Nataka unitangazie kale kagoli. Pasi kutoka kwa Saido Ntibazonkiza Antibiotic, Clatous Chota Chama kati ya kamba. Twende kazi.
Ile pasi ilikuwa ni ya Fabrice kama sikosei, ya kwenda kwa Saidi Ntibazonkiza.
Kama sio Fabrice alikuwa ni Mohamed Hussein.
Yani, Babakar Sar ama Fabrice, kwa sababu mpira ulitokezea kwa Kapombe, ulitokezea kwa Kapombe akaigonga ikaingia katikati, walicheza yana 1-2.
Kwani si tuitafute hapa? Ngoja tuitafute hapa kupitia kiruninga kidogo.
Yes. Yes, labda hapo ndo utakuwa umenipa mwangaza mzuri zaidi, lakini nakumbuka alifunga moja kati ya magoli mazuri sana tena kwenye wakati ambao wenzie wameshatoka kukosa kosa, wenzie wameshatoka kukosa kosa, so definitely ilikuwa ni goli zuri sana.
Ile clip hii hapa.
Yes.
Bana, hapa tunaitafuta clip ya goli la Clatous Chota Chama.
Oh yeah, ni Mohamed Hussein Zimbwe.
Mohamed Hussein.
Akanyanyua. Oh yes.
Umeshaona eh?
Yes, nishakumbukiza.
Bana kashakumbuka. Twende kazi.
JKT Tanzania gonga mpira moja huku anakwenda wanajigovya govya na ni Mohamed Hussein Zimbwe. Mohamed Zimbwe cheza mpira moja mrefu huku Saido Ntibazonkiza upande Wa mashariki mwa uwanja. Ntiba mara zote amekuwa akipiga pasi fyongo, wacha anaangaza macho Ntiba, nyanyua mpira moja mrefu huku Clatous Chama, Chama! JKT wamewaleta Simba kubaya, Simba wamewapeleka JKT kubaya zaidi, kubaya zaidi, mbali sana. Wamewaambia hapa hapa kambini mtapigiwa hapa hapa. Licha ya kuwaleta kwenye kikosi cha 836 KJ, lakini haijatosha, wao ndo wanaoadhibiwa. Ni mara chache raia kufanya vurugu kwenye kambi ya jeshi. Simba wameshaanza kuchoma choma kwenye kambi ya jeshi, wanagonga geti lao kwa fujo, ngora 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 ngora. Na mara hii Clatous Chama kasukuma geti limeangukia ndani. Chuma cha kwanza, Simba moja mnyama JKT. Aha, wamepelekwa market, hakukuwa na nafasi. Goalkeeper alinyosha mbavu yake mpaka mwisho, pengine ungeweza kusikia tu mbavu ikiitika, lakini hakukuwa na nafasi. Kanyosha mikono akawa kama na upungia, akanyosha mikono kama mtu anayekata roho kwenye maji kuomba msaada, lakini angefanya nini tena? Clatous Chota Chama, Saido alishapata nafasi kama hii, alishapata nafasi kama hii Kanute, sio moja, lakini mara hii Clatous Chama amehitaji moja tu kuipeleka kushoto kwa goalkeeper. Mungu we, oh Chama we, Copperbelt Zambia watakuwa wanashangilia kinachotokea. Ni uumbaji usio na dosari kabisa ambao Mwenyezi Mungu aliufanya kwenye miguu ya pale Copperbelt Zambia, karibu na Mufulira. Clatous Chama is a genius, genius, horrible genius, horribly genius.
Bwana, shukrani sana kwa Zawadi Upete.
Shukrani.
Nikutakie pia wakati mwema na shukrani sana kwa muda wako.
Alhamdulillah, asante sana pia, mmefurahi na karibuni sana.
Bwana, karibuni sana ndio neno la mwisho la mtangazaji kutoka hapa shirika la utangazaji la taifa TBC, Nazareth Upete. Tumezungumza naye mengi kweli kweli kuhusu NBC Premier League pamoja na Champions League ambayo watu wengi walikuwa wakisubiri baada ya michuano mikubwa barani Afrika AFCON, na itarejea pia tarehe 23. Ni Simba dhidi ya ASEC Mimosas katika nchi ya Ivory Coast. Nani anakwenda kumfunga paka kengele? Tukutane siku ya Ijumaa tuone, je, mnyama mahesabu yake yamekamilika kwa ajili ya kuitafuta robo fainali. Dos Santos Amis Junior Mpemba mwenye majina ya Brazil. Nilikuwa na Shabi Digital nyuma ya kamera. Hii ni Simba Fans TV. Tukutane muda na wakati mwingine.